Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, siku nyingine tena hii hapa Blue Monday, Jumatatu njema kabisa, kumekucha salama siku hii ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii Jumatatu kumekucha kabisa, siku mpya imeshaanza hii hapa. Basi mambo ni kusonga mbele mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona hapo Trump bwana ndo amegusa vichwa vya habari vingi sana duniani katika weekend hii hapa mpenzi mtazamaji, baada ya kugaragazwa vibaya. Ndio rais wanakuambia toka vita ya pili ya dunia, ndio rais wa kwanza kutumikia kipindi kimoja. Mpenzi mtazamaji, ameweka historia fulani hivi ambayo katika nchi ya Marekani ni kubwa sana mpenzi mtazamaji. Basi twende katika gazeti hili la Mwana Sport, wanakuambia kumekucha, kazi ya shusha mafundi watatu mabosi kwa Simba ile Yanga bingwa bwana Mondi aingia mzima, anakuambia ilikuwa show ya debri ya jasho damu. Pia anakuambia hapa utata penalty ya Tuisila, anakuambia marefa waeleza kila kitu Simba ya enda TFF, anakuambia unaweza hey, hii kasi dogo, anakuambia twende kazi sasa. Afu mwisho wa siku anakuambia we ukuje hapa, afu anakuambia imeisha hiyo chini na kitu cha penalty pale. Haya, ukurasa wa nyuma anakuambia Madrid bado bado kwa bado bado kwa Pogba, anakuambia acha wivu, anakuambia Maguire atema nyongo huko United. Mpenzi mtazamaji, gazeti la michezo hili na burudani linatuambia hivyo. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Nipashe, wanasema NECTA yaonya ujumu mitihani, anakuambia Rais Mwinyi amteua makamu wa pili wa rais, anakuambia saruji haishikiki, anakuambia yaadimika kila mahali nchini, mfuko wafika 35,000 wananchi wanakuambia waiangukia serikali. Wanakuambia mvua kubwa kunyesha siku 5, NEC yatangaza viti maalum Chadema yaambulia 19 tu. Haya, Chadema oh. Haya, ukurasa nyuma anakuambia Onyango babu hawezi kuwafunga, anakuambia Esveni alia na marefa, anakuambia Cedric kikosi kipana, aitaja pia penalty katika sare ya Simba Yanga, kila moja afunguka kivyake. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanakuambia Trump pasua kichwa, anakuambia endelea kukaidi matokeo uchaguzi, anakuambia akwepo utaratibu wa kumpongeza mshindi Biden, anakuambia Kamala watoa hotuba ya utangulizi baada ya ushindi huo, anakuambia Dr. Mwinyi ateua makamu wa pili wa rais Zitto, msitarajie kuwaona wabunge wetu bungeni. Zitto sasa hata wamepambana kwenye majimbo, kwenye kampeni, kwenye kila kitu, wananchi wamewachagua, wanasema usitarajie kuwaona bungeni kweli. Hiyo imeshapita hiyo, acha watu wakawatumikie wa Tanzania, maisha yaendelee. Ukurasa nyuma, mpenzi mtazamaji, hayo ni maono yangu. Mimi kama mimi. Kaze anakwambia roho kwatu, pia anakwambia Rais WBF kusimamia mpambano wa Mwakinyo pamoja na Pazi, mwamuzi atajwa. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanatuambia huyu ndiye Joe Biden, rais wa 46 wa Marekani. Magufuli anakwambia iombeeni serikali yangu inayoiongoza. Kimpima joto cha baraza la mawaziri pia anakwambia joto linaanza kupanda miongoni mwa wabunge kuhusu nani atateuliwa katika baraza la mawaziri, huku uchambuzi ukitarajia mabadiliko kidogo kabisa. Dr. Mwinyi amteua RC kuwa makamu wa rais makamu wa rais. Kwa Lema adaiwa kukamatwa akikimbilia nchini Kenya. Anakwambia baraza la mtihani la tahadharisha udanganyifu, viti maalum ubunge Chadema paswa kichwa. Ukurasa nyuma anakwambia Ndayiragije ajiamini kuwatungua Tunisia kwenye uwanja wao.
Anakwambia Msauzi kutua kuamua kina Mwakinyo, Kaze amefanikiwa. Habari Leo wenyewe anakuambia watahiniwa milioni 2.9 kuanza mtihani, mvua kubwa yaja wiki hii, CCM yazoa 94 viti maalum. Anakwambia Magufuli awashukuru waumini Chamwino huko Zanzibar yapata makamu wa pili wa rais. Ukurasa nyuma hapa anakuambia hapa sare ni ushindi, anakuambia kwetu hiyo ni Kaze Kane aing'arisha kote Tottenham, under 17 ya tinga fainali COSAFA. Gazeti la Majira wenyewe wanakuambia CCM yazoa wabunge 94 wa viti maalum ni baada ya kupata ushindi mkubwa. Chadema yaendelea na msimamo wake, mbunge wake mguu sawa bungeni, macho ya masikio ni Dodoma. Kesho Kafu waanza kutimuana, anakuambia wanafunzi 646 mia, laki sita mia, 646,148 kidato cha 11 kuanza kidato cha pili kuanza mitihani leo. Ukurasa wa nyuma anakuambia kazi tunarudi kujipanga upya. Sven anakuambia tulistahili kushinda. Hapa anakuambia mwanafunzi miaka 17 aweka rekodi diplomatic golf 2020. Gazeti la Uhuru anakuambia Balozi Chokala kuzikwa leo Dar es Salaam, wasomi waanika sababu za kushindwa kwa Trump. Abdalla makamu wa pili rais huko Zanzibar. Pia anakuambia Marekani ya waamua kabisa, wampa Biden kura za kishindo. Trump akataa matokeo akimbilia mahakamani. Harris kaandika historia Marekani kwa kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke. Zuberi atetea kiti cha uspika huko Zanzibar. Ukurasa wa pili wanakuambia matokeo ya Simba Yanga Sports Club kwenye mechi ya ligi kuu bara Tanzania yazinyoosha Sudani Afrika Kusini. Taifa Stars matumaini yapo kibao. Sare anakuambia watani waduaza Kaze pamoja na AS Fan. Gazeti la Jiji wanakuambia wiki ya waziri, anakuambia kuteuliwa kuthibitishwa, anakuambia ni katika bunge la 12 linaloanza kesho. Sababu zilizomuunganisha Trump rais Marekani ni hizo hapo. Anakuambia Magufuli awashukuru, anakuambia wananchi kuchangia ujenzi wa misikiti pamoja na Ikulu, awaomba kuendelea kuliombea taifa. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Sanchez azifunga timu 29 La Liga. Sven wana bahati sana. Kaze akili kuzidiwa 45 za pili. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia Hemed Suleiman Abdalla makamu wa pili wa rais huko Zanzibar. Dr. Hussein Mwinyi anakwambia anaendelea kuunda safu ya uongozi wake. Magufuli avunja rekodi ya miaka 25, anakwambia ni rais wa kwanza kuchaguliwa kwa kura nyingi tangu Tanzania kuwa na vyama vingi vya siasa. Kura za washindi wa pili za urais waliozopata wapinzani tangu mwaka 1995 zilikusanywa zote hazifikii za JPM mwaka wa 2000. Avunja rekodi kwa kupata wabunge wengi wa majimbo bungeni. Meli za TPA Ziwa Nyasa zilizochochea kuanza kwa mgodi wa Liweta. Mahusiano, anakwambia uhusiano mzuri wa kidini Tanzania wamvutia Dr. Magufuli. Ukurasa nyuma hapa nakwambia hapa wachezaji Simba wadaiwa kucheza chini ya kiwango. Kocha anakwambia wa Yanga akili kuzidiwa kipindi cha pili. Anakwambia nahodha Manchester United tunapigwa kwa sababu ya wivu tu. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndo haya hapo ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Jumatatu, Blue Monday wenyewe wanaita hii hapo leo tarehe 9 mwezi wa 11 2020 hapo chuma hichi hapo JPM kama unavyomuona kazi imeshaanza. Mpenzi mtazamaji, wapinzani mimi nashauri tu mambo tuweke pembeni, tuendelee na kazi kwa sababu no way out wenyewe wanakwambia wazungu. Yaani ujanja hakuna na hakuna njia yoyote hapo zaidi ya kuanza kufanya kazi na kuangalia maisha mengine yaendelee. Basi Amka na BBC hii hapo, mpenzi mtazamaji, endelea kuangalia, endelea kufuatilia Mkatavi TV.